Wake zenu ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu sehemu yoyote mpendayo, masikioni, puani. Na ndiyo maana aya huwezi ukaitumia kuharamishia kuwaingilia wanawake kinyume na maumbile, huwezi ukatumia aya hii.
Wasio Waislamu watasema Uislamu ni dini ya ngono, Uislamu ni dini ya reverse reverse, kuwaendea wanawake ki reverse reverse.
Vipi, umeshtuka kwa hiyo kauli? Yes. Kwa wale ambao hawafahamu, huyo sasa ndio shekhe wa Kishia, na hiyo ndio itikadi ya madhehebu ya Kishia. Nadhani kama mnafahamu ile habari ya kwamba Mombasa ama kuna mambo fulani hivi yanaendelea Zanzibar, yote yanatokana na itikadi za mashehe kama hao. Kwa maana unapozungumzia Zanzibar, unapozungumzia Mombasa, bwana, Uislamu aina ya Shia ndio ambao umeenea. Sasa swali ni kwamba je, Ushia ni Uislamu? Hilo naweza kukuachia kwa sababu kuna wengine leo hii hata hawafahamu madhehebu ya Kiislamu. Ni nini kinachotokea? Mtu unaweza ukamuuliza kwamba wewe ni dhehebu gani, akiona kwamba Sunni ni watu wenye itikadi kali, mwingine utakuta akwambia mimi BAKWATA. BAKWATA sio dhehebu. Kwa mwingine sasa hajui kwamba anashindwa kutofautisha baina ya Sunni na madhehebu mengine. Yeye anajua kwamba madhehebu kuna mawili, Usuni na Ushia. Brother, unapozungumzia Ushia, yani huo ni mbali kwa mbali kabisa na madhehebu ya Kiislamu. Huo ndio ukweli ambao watu wengi huwa hawaufahamu. Sana wapo watu ambao ni Waislamu lakini hawajui kwamba unapozungumzia Ushia umetaja kitu kingine ambacho kipo tofauti. Lakini brother, nikukumbushe tu jambo moja ya kwamba hawa Shia hawa ni watu ambao wana elimu sana. Yaani kwenye masuala ya elimu ya lugha wapo vizuri, na ndio maana wanatumia Qur'ani hiyo hiyo ambayo wanatumia madhehebu ya Kiislamu. Sana nazungumzia ambao wanatumia Waislamu. Kwa nini nasema wanatumia Qur'ani hiyo hiyo ambao wanatumia Waislamu? Kwa mimi ninavyofahamu ama kwa itikadi ambayo niliyofundishwa, Shia sio Waislamu. Hawa Shia hawa sio Waislamu kwa sababu wapo na vitu vingi sana ambavyo vipo tofauti na itikadi za Kiislamu kwa madhehebu mengine yote. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vipo tofauti ni kama hicho ambacho unachokiona kwamba wao itikadi zao, na hapa pia mchunge, pindi mnapoozesha watoto zenu lazima mjue mnaondoka kuwaozesha kwa watu gani, na pindi mnapoozesha vijana wenu lazima mjue kwamba mnamuozesha binti wa aina gani. Vinginevyo shekhe, utakuta kijana wako ama binti yako anauingia huo mchezo bila kutaka. Na ndio maana nasemaga kwamba kuna nyakati ndoa ni kama utumwa, hususan ndoa zetu sisi za Kiislamu, kwa maana haumjui mtu yupo na tabia gani, mnachukuana tu mnakuja kuishi kwamba mwenzio ndo mzee wa hayo mambo. Na kwa sababu gani nasema kwa upande wa Shia, wao wanaamini kwamba kushiriki kitendo kinyume na maumbile ni sunna. Hiyo ndo itikadi yao. Sasa mwisho wa siku ni kwamba hapo inakuwa ni kuuchafua Uislamu. Hebu msikilize Sheikh Kishki hapa ambavyo anavyosema.
Huyu bwana kama bado hajasababisha, atasababisha Uislamu kutukanwa, atasababisha Waislamu kutukanwa, atapelekea wasio Waislamu watasema Uislamu ni dini ya ngono, Uislamu ni dini ya reverse reverse, kuwaendea wanawake ki reverse reverse, kinyume na maumbile, jambo ambalo sio sahihi hata kidogo. Uislamu uko mbali kabisa, umbali wa mashariki na magharibi na madai haya. Haya ni madai ya dini hii ya Mashia.
Yes. Kwa hiyo ipo hivi ya kwamba hawa watu miongoni mwa itikadi zao ni kwamba kushiriki kitendo kinyume na maumbile ni sunna. Sawa. Sasa tunaporudi upande wa sunna, wenyewe wanajua wao wenyewe, na mbaya zaidi wanatumia Qur'ani kama ambavyo ulivyosikia. Sasa kibaya zaidi ni kwamba Sheikh Kishki hapa yeye naye akaja akamjibu, lakini yeye akatumia hadithi.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, la yanzuru Allahu ila rajulin ata rajulan, Allah hatomwangalia siku ya Kiyama mwanaume atakayemwingilia mwanaume mwenzake, au imra'atan fi duburiha, au mwanaume atakayemwingilia mwanamke katika utupu wake wa nyuma.
Na ndio maana nimekwambia ya kwamba kuwajibu hawa watu kidogo inahitaji, yani inahitaji utulivu na inahitaji busara, lakini pia inahitaji imani zaidi kuweza kuelewa, kwa sababu watu hawa miongoni mwa itikadi ambazo wao wapo tofauti ni kwamba pindi wanapotajwa maswahaba wa Mtume wao wanawalaani, isipokuwa anapotajwa nani? Isipokuwa anapotajwa Ali peke yake ndo ambaye wanamtakia rehema. Najua kuna wengine walikuwa hawajui kwamba hawa watu wapo hivyo. Sasa je, wanauchafua Uislamu? Of course wanauchafua, kwa sababu leo hii hapo huyo anajulikana ni shekhe na anajiita ni Muislamu. Pindi anapoongea hivyo, ina maana wapo watu wanajua kasi, kumbe hawa wenzetu huu mchezo wao ni ruksa. Sasa swali ni kwamba wanasema ni sunna. Ni sunna ipi hali ya kuwa wao wanapendelea sana kutumia Qur'ani? Na pindi sasa sisi tunapowajibu, wao wametoa aya ya Qur'ani na wameweza kuitafsiri the way ambavyo wao wanaweza, na sisi inabidi tuweze kutumia Qur'ani hiyo kuweza kutetea hoja. Ikibidi aya ile ile ambayo wao wameitumia, na sisi inabidi tutumie aya ile ile kuweza kutoa majibu ya hicho kitu. Tukitumia kitu kingine tofauti na hapo, tutakuwa tumekiuka. Kwa sababu gani? Unapozungumzia swala la hadithi, haijalishi utasema hii ni muttafaqun alaihi, kwa maana ipo katika upande wa sahihi na Sahih Bukhari na Muslim, lakini bado hiyo itabaki kuwa hadithi. Yeye ametoa kwa upande wa aya ya Qur'ani. Na kumbuka kwamba kuna watu wa madhehebu kama ya Ibadhi, wao hawaamini katika hadithi, wao wanaamini katika nini? Wanaamini katika Qur'ani. Lakini wakati wetu kumbuka kwamba wao wanaamini katika Qur'ani, wanasahau ya kwamba hauwezi kuswali kama haujasoma hadithi, kwa sababu Qur'ani imeshuka haijakuelekeza utaswali vipi, utaswali saa ngapi na saa ngapi. Ili uweze kujua hayo mambo lazima uweze kusoma hadithi. Ndio maana siku zote nasemaga ya kwamba humu kwenye dini, kwanza kabisa ukweli ambao haupingiki, dini ni utumwa wa kifikra. Kwa hiyo tunafuata dini, lakini lazima tuweze kuamini katika hicho kitu ya kwamba hatutakiwi hautakiwi kutumia akili yako wewe kama wewe, lazima utumie akili ya kuambiwa sana sana, kwa sababu ukitumia akili yako utafanyaje? Utakufuru, uta left. Huo ndio ukweli. Kwa maana ili uweze kuifuata dini, basi hakikisha akili zako unaziacha. Wapo watu wanasemaga kwamba Wakristo pindi wanapoingia kanisani wanaacha akili mlangoni, wanaingia na nini? Wanaingia na viatu. Lakini Waislamu pindi wanapoingia msikitini wanaacha viatu mlangoni, wanaingia na akili msikitini. Lakini ukiangalia ukweli kabisa ulivyo ni kwamba bado pia hata huyo Muislamu mwenyewe pindi atakapoingia msikitini kuna vitu hapaswi kutumia akili yake, lazima atumie akili ya lazima aweze kutumia akili ya kitabu ambacho kinapotaka. Yaani hautakiwi kabisa kuweza kuchanganua kwa kutumia akili yako. Mfano ndo kama hivi, na labda ngoja niweze kutoa mfano wa mambo ambayo yapo nje tu ya hii mada, maana hii mada yenyewe ni ndefu, itakuwa niweze kuelezea, lakini hapa nimechambua tu juu juu. Lakini mfano ni kwamba pale ninapojaribu kutumia hii hoja hapa ya kuhusu kauli tu za mashehe. Angalia, hebu msikilize huyu shehe hapa ambacho anachokiongea.
Wallahi mimi sipendi kutoa fatwa, lakini sasa sikizeni fatwa. Sipendi kutoa fatwa kwa sababu mimi juu yangu kuna mufti na mimi ni mjumbe wa baraza la ulama kule BAKWATA. Fatwa yetu huwa tunaitolea kule, lakini hapa leo natoa fatwa kwamba wale wote waliofungulia leo wamekula ndani ya mchana wa mwezi wa Ramadhani na wanajibika walipe.
Waliofungulia leo wamekula, wanawajibika walipe. Wamefungulia Ramadhani bado, kwa sababu imamu hajasema. Imamu kasema vingine, kasema imamu kwamba leo kiongozi mkuu kasema leo tukamilishe. Wewe unamkhalifu kiongozi mkuu, na kumkhalifu kiongozi mkuu ni kinyume na maelekezo ya dini, Qur'ani na sunna za Bwana Mtume. Kwa hiyo walipe, na kesho tuje kuswali sote Idi. Usipofanya hivyo umemkhalifu Mwenyezi Mungu na Mtume, na kwa sababu ya hiyo umemkhalifu imamu wako, na maanake umemkhalifu Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Usalama wetu tulipe hii Ramadhani tulokula mchana, usalama wetu kesho tuje kusali sote sala ya Idi hapa. Hakuna sala ya Idi ya Hizbu Tahriri, wala hakuna sala ya Idi hapa Tanzania ya kundi gani wala kundi gani. Hapa sala ya Idi ni ile aliyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kwa hapa Tanzania inalelewa na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na hakuna hata haki ndogo inayokuruhusu wewe uweze kumkhalifu kiongozi wetu.
Sasa umesikia ni kwamba huyu shekhe yeye ameongea moja kwa moja, yani ni kwamba yani ukiangalia hakuna ule uhalisia sasa wa kitu ambacho tunachokifuata, kwa sababu kama dini yetu ni moja na sikukuu ni moja, kwa nini huku washerekee hivi alafu ninyi siku yenu ni hii hapa? Sasa swali jepesi linakuja, wote tunaotafuta usiku wa Lailatul Qadr ambao ni usiku bora kuliko miezi 1000, si ndio? Sasa swali ni kwamba wewe unasema Ramadhani imeanza leo, mwenzio anasema Ramadhani imeanza kesho. At the end of the day kwamba Lailatul Qadr ni moja kwa sababu Mungu ni mmoja. Sasa ni hao kwamba ni nani hapa ambaye atakuwa ameupata, na kwa nini wote tusiweze kutaka kutafuta ukweli tukajua kitu fulani ndicho hicho halisi, lakini bado tunakubali kwamba Tanzania watajua kivyao kwa sababu mufti amesema hivyo. Basi leo hii ikatokea mufti akazungumza chochote kile ambacho anachokiona yeye hichi ni sahihi, basi hatupaswi kuhoji yaani hatupaswi kuhoji kwa sababu yeye ni kiongozi, inabidi tuweze kufanyaje? Tuweze kutii. Ndio maana nasema bado kwenye dini tuna safari ndefu mno ya kuweza kufika, na kwa kuwa hatutakiwi kuweza kutumia akili zetu, basi hatutokaa tukafika, ila kama tutasema tutumie akili zetu basi tutafika. That's why unajua sasa hivi hata ukiangalia watu wengi sana wanajiuliza maswali. Hapo awali ilikuwa hata hivi mimi hivi ambavyo ninavyozungumza hapa, wapo watu watatiririka hata chini kwenye comment watakwambia umekufuru, sijui ni nini nini. Lakini sasa hivi watu wanajiuliza, yani sasa hivi watu wanatoka kwenye ule utumwa, wanaamua kujiuliza maswali magumu pasipo kuogopa. Ingieni kwenye social network mtakuja kuelewa, na sana sana ingieni kwenye peji za watu kama wachokonozi, wale watu ambao wanazungumzia, yani wapo kidogo, wale ambao wapo tofauti na masuala ya dini, utaelewa kwamba watu ni namna gani ambao sasa hivi wanawasapoti, wanawaelewa na wanapongeza kabisa kile ambacho wanachokifanya hao jamaa. Hivyo basi mimi lengo langu ilikuwa ni kuweza kukufikirisha tu brother, hautakiwi kuweza kuchukia, bali mimi hapa nimetumia akili na wewe tumia akili zako kuweza kujua kwamba hichi nilichokiongea, hebu kakitafutie maelezo uweze kufahamu. Ikibidi kakae kitaka uweze kusoma. Mimi bwana, alhamdulillah, kidogo taarifa nimeipata, kuna baadhi ya vitu navielewa vizuri tu, kwa maana kwa hicho pia naweza nikajipongeza, ila najaribu tu kukumbusha kwamba na wewe mwenyewe jaribu kutumia akili, isome dini, elewa, ili usiweze kupelekeshwa kama ndezi. Maana leo hii kuna watu Tanzania ama duniani kote wanapelekeshwa kama lindezi, na jitu unakuta linaenda kwenye dini, na sio upande wetu Waislamu, hata Wakristo huko ndo kabisa, kila mtu anajua kwamba huko ndipo ambapo napo kumeharibika zaidi. Sasa kile ambacho kilichopo kwenye Wakristo sasa hivi naona kinakuja kutokea kwenye Uislamu kwa kasi zaidi. Lakini tukumbuke kwenye dini hii hii, hebu angalia sisi ambao tunaotamba sasa hivi kwamba tupo hivi, tupo na maamuzi, lakini mwisho wa siku bado tukirudi kwenye mzizi, hebu angalia hawa hapa namna ambavyo.
Allah Allah Allah
Mimi sijui ni kitu gani hapa ambacho wanachokifanya, lakini wapo katika dini na wapo katika vibe. Ndio maana nakwambia mpaka hapa tulipofikia hatujui huko dini imetokaje mpaka leo hii, na hatujui miaka 100 ijayo mbeleni watoto zetu, wajukuu zetu, vitukuu vyetu watakuja kujifunza dini ya aina gani tena katika hizi zama za AI. Eh bana, tumia mpaka wakati mwingine, bye bye.